Ugonjwa unachelewesha malengo kutimia, na ni muhimu sana ukawa unaiombea afya yako, kwa sababu mtaji wa kwanza wa mwanadamu ni afya njema. Ukiwa na afya njema, hata kama kwa sasa hauna chochote mfukoni, afya yako ni mtaji tosha wa kuweza kuanzisha hatua mpya kwenye maisha yako. Ambaye anaumwa hana mipango ya kibiashara zaidi ya kupigania afya yake. Unapokuwa unaumwa, mipango yote unayokuwa nayo unakuwa hauiwazi tena, zaidi unawaza utatoka lini kitandani, ili usimame kwanza. Baada ya hapo ndio upate njia mbadala ya kuweza kutengeneza kipato chako. Nakumbuka, unapokuwa uko kwenye changamoto ya kiafya, umri wako hausimami, unazidi kwenda mbele. Unapoona mtoto wako ameenda shuleni, kila wakati anaugua ugua, hilo jambo usijichukulie kawaida. Hatima yake inatafutwa. Na ni watu wachache sana ambao huwa tunapata ufahamu wa mapema wa kulinda hatima za vizazi vyetu. Tunaangalia tu ni wazima, tunalipa ada. Lakini ukija kuchunguza, watoto wengi ambao wanapata changamoto za kiafya wakiwa mashuleni, hasa nyakati za kufanya mitihani, hawa watoto huwa wamebeba hatima kubwa sana kwenye maisha yao. Kwa sababu shetani anajua kabisa kwamba huyu mtoto njia pekee ya kumzuia asifikie ndoto zake, asiwe aina ya mtu anayetaka kuwa siku za usoni, ni kuhakikisha tunamzuia kwenye hii level ya elimu. Ameona kabisa huyu akichomoka hapa ni waziri mkuu wa taifa lake siku za usoni. Kwa hiyo ili asifikie hiyo level, tutamzuia kwenye haya mazingira, na tukishamzuia obvious atakuja awe mtu wa kawaida tu kama watu wengine. Kwa nini? Hatima yake imezuiliwa.